Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Barikiwe mahali popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia na kuungana nasi katika kipindi hiki ambacho tunajifunza neno la Mungu, lakini pia tunapata nafasi ya kuomba. Barikiwe sana kwa wale ambao wote mmekuwa mkitufuatilia, kwa wale ambao mmeendelea kusubscribe katika chaneli yetu. Mungu awabariki sana kwa moyo huo, kwa sababu ni nzuri sana unaposhughulika na neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Na tulikuwa tukizungumza juu ya kuonewa, na tulikuwa tunamuomba Bwana atuthibitishe, atuweke mbali na kuonewa. Na mara ya mwisho tuliona katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 ule mstari wa 30 pale 38 pale, anazungumza anasema jinsi Yesu Kristo alivyopakwa mafuta akazunguka kwenye miji na vijiji akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo utagundua kwamba Kristo alikuja kutufungua na kutuweka huru, na tulipata nafasi ya kuomba. Nilisema endelea kututumia shuhuda hapo, lakini pia endelea kushare jumbe hizi na watu wengine. Mungu ni mwaminifu na atazidi kutenda. Sasa leo nataka tuone mfano mwingine, tuone mfano. Unajua tunapozungumza kuonewa, wengine wanadhani ni swala la kawaida tu. Kuna vitu vikitokea kwenye maisha lazima adui apate nafasi ya kukuonea. Sasa leo nataka nikuoneshe mtu mmoja ambaye alipata nafasi ya kuwataabisha wana wa Israeli, kuwaonea, kuwasumbua, kuwanyima furaha, kuwanyima amani, kuwafanya wawe na huzuni, kuwafanya wawe wamefadhaika. Siku ya leo tunataka tuone mfano huo. Fungua kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 4 ule mstari wa 3. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 3. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema, tutaanzia ule mstari wa pili, tutaanzia mstari wa pili, lakini pointi yetu iko mstari wa 3. Anasema, Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabin mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekuwa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, na akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Akawaonea Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20, miaka 20. Hebu sema miaka 20. Sijui kama umejaribu kuwaza na kufikiri. Ndio maana Yesu alipopita kwenye miji na vijiji alishughulika na jambo hili, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaonewa. Sasa angalia, hawa walionewa na Sisera miaka 20. Miaka 20. Watu wanataabika, watu wanateseka, hawana furaha, hawana amani. Si jambo dogo. Ni sawa na wewe ambaye unaniangalia sasa hii, adui amekuonea kwenye hilo eneo, amekufunga kwenye hizo roho aidha za umaskini, za kukataliwa, za kutaabishwa. Ukitafuta sababu ya msingi haipo, ni maonezi. Sasa hawa walikorofisha wakatiwa kwenye mikono, lakini Sisera aliwaonea na kuwataabisha. Sasa siku ya leo nataka twende mbele za Bwana tukashughulike na huyu Sisera ambaye amekuwa akionea watu wengi, ambaye amekuwa akitaabisha maisha ya watu wengi, na tumejikuta tunakaa katika hiyo hali ya kuonewa muda mrefu, miaka mingi. Nataka tukashughulike na hiyo hali. Sasa Biblia inasema wana wa Israeli walitaabika miaka 20. Maana yake Sisera akawa na nguvu juu yao, Sisera akawa na uwezo juu yao, akawataabisha. Hakuna jambo alifanya likaenda, hakuna jambo alifanya likasonga, kila wanachojaribu hakiwezekani. Maana Sisera alikuwa na nguvu, Sisera alikuwa na uwezo, Sisera alikuwa na mamlaka. Siku ya leo tunataka tukamwambie Bwana. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Kila aliyekuonea kwa muda mrefu leo akakuachie katika jina la Yesu aliye hai. Ule uonevu wa muda mrefu umetaabika, unataabika, uoni matokeo, Bwana aingilie kati. Sasa Biblia inasema walipolia aliinua mtu, na yule mtu akaenda kwa nabii mmoja alikuwa anaitwa Debora, akaongea naye, na Debora akamwambia Bwana hatakupa heshima wewe, heshima hii itatoka kwa mwanamke. Kwa hiyo Mungu alitumia mwanamke kumwangamiza Sisera, na mimi Mungu amenituma kwako kumwangamiza huyu Sisera ambaye amekuwa akikuonea. Sisera anaweza akawa ni umaskini, Sisera anaweza akawa ni ugonjwa, Sisera anaweza akawa ni chuma ulete, Sisera anaweza akawa ni watu wanaokuzunguka wanakutaabisha, wanatumia nafasi yako, wanatumia akili yako, wanatumia uwezo wako kujinufaisha wao, na wewe unataabika, unapata tabu. Leo tunataka tukashughulike na Sisera huyo aliyekaa juu ya maisha yako, aliyekaa juu ya uzao wako, aliyekaa juu ya vitu vyako. Hivi vitu si rahisi. Hebu jaribu kutathmini. Manake kama umezaa mtoto, umezaa huyo mtoto ana miaka 20, amekuwa akiwa katika hali ya kuonewa, amekuwa katika hali ya kutaabishwa. Yamkini unafanya kazi sasa ni miaka 20, unataabika tu, huoni matunda. Miaka 20 sio mchezo. Manake hesabu mwaka wa kwanza unaonewa, mwaka wa pili, mwaka wa mpaka mwaka wa 20 ndio mtu anashtuka, saa imefika. Na waliposhtuka Mungu alifanya. Na niseme tu jambo hili ambalo unapaswa kujifunza hapa. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni wana wa Israeli, na tumeona yeye ndo aliruhusu na yeye ndo aliyewakabidhi, lakini walipogeuka, walipomrudia Bwana, walipotafuta msaada wa Mungu, Mungu alifanya. Kwa hiyo jua jambo hili, unaweza ukawa unapita mahali pagumu, unaweza ukawa unaonewa na ukazani kwamba Mungu hakuoni, Mungu hakutazami. Mungu anakuona, lakini anahitaji wewe mwenyewe sasa uamue kutoka ndani. Ndio maana ametupa majira haya, ametupa wasaa huu ili tupate nafasi ya kuomba, ametupa nafasi ili tupate nafasi ya kwenda mbele zake kumwambia kwamba yatosha kuonewa, yatosha kutaabishwa, yatosha kutumikia watu wengine. Tumekuwa chini ya utawala, uonezi umekuwa mkubwa, uonezi umekuwa mkubwa, uonezi umekuwa mkubwa. Kuna watu wanaonewa sana. Nilienda mahali fulani nikakuta mtu mmoja anataabika, anateseka. Shida nini? Wachawi wamemfunga na sababu za msingi hazipo. Wanasema tu hatutaki awe na maisha mazuri, hatutaki. Wengine wanasemaga hatutaki asome, hatutaki awe na ndoa ya amani. Wengine wakavuruga eti kwa sababu wanakula vizuri. Mtu anakula vizuri wakamloga, akawa mtu wa kutaabika, magonjwa yakakaa kwenye nyumba. Ni uonezi huu. Hao ndio kina Sisera ambao tunatakiwa tushughulike nao. Sasa siku ya leo tunakwenda kushughulika na kila Sisera ambaye amekaa kwenye maisha yako, anakuonea muda mrefu, anakutaabisha muda mrefu, anakusumbua muda mrefu. Leo tunataka tushughulike naye. Kumbuka tu kwamba Mungu anahitaji wewe uamue, na ndio maana inapofika saa ya maombi, omba. Tunaomba kwa dakika chache, lakini huu ni mtaji ambao tunakupatia ili unapokuwa nyumbani lazima uendelee kuomba. Sasa hii miaka 20 kuna watu walizaliwa njiani hapo, walizaliwa, wengine walikutwa na miaka 10, wengine walikutwa na miaka 18, wengine ndio walizaliwa tu wakati Sisera amepewa mamlaka. Kwa hiyo wao wamekuwa katika wimbi hilo la maonezi, wamekuwa katika wimbi hilo la mateso, lakini walipoamua kumlilia Bwana, Mungu aliinua uwezo wake, aliinua mtu wa kumsaidia. Ukienda kwenye ule mstari wa 14 pale, wa 14 anasema Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu. Wote wanaokuonea wanakimbia katika jina la Yesu ali hai. Bwana wakimbize katika jina la Yesu. Bwana wakimbize katika jina la Yesu. Kila kinachokuonea leo Bwana akikimbize. Lakini utaona sasa ni kwa sababu wao waliamua. Ndio maana unatakiwa uchukue maamuzi, uchukue hatua, umwambie Bwana, nimekuja sasa. Yatosha Bwana miaka hii ya kuonewa, yatosha Bwana mateso haya, yatosha huku kuonewa. Leo mkono wako uwe na nguvu. Mungu mwaminifu, na mimi Bwana amenipaka mafuta katika majira haya kwa ajili ya jambo hilo. Ndio maana halijatoka ndani. Leo ni mfululizo mwingine tena, nataka twende mbele za Bwana tukashughulike na Sisera, tukashughulike na Sisera. Lakini kumbuka jambo hili wakati tunaelekea kwenye maombi. Kama una ushuhuda unaweza ukatutumia kwa comment pale chini, ukatuandikia ushuhuda wako pale chini, itakuwa ni baraka sana, itakuwa ni baraka sana. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mfululizo wa masomo mbalimbali na uendelee kupata vipindi mbalimbali vya maombi. Kwa hiyo utatuandikia pale, utasubscribe pale, utabonyeza notification pale ili uendelee kupata kila tunapoweka na tunapokuwa live uweze kutupata. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nataka tuende mbele za Bwana kwa dakika chache hizi. Nataka tuende mbele za Bwana. Jiandae pale ulipo, iwe uko sebleni, iwe upo kwenye gari, unaweza ukapaki pembeni kidogo, iwe unatembea, unaweza ukatulia pembeni kidogo, iwe uko na familia, mnaweza mkatulia kidogo, alafu tumuite Bwana tupate nafasi ya kuomba. Funika macho yako, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye nguvu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyetukuka. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatuokoa na mitego yote na mikono ya yule mwovu. Na kushukuru Bwana kwa sababu umesema wewe ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Na watoto wako tumekimbilia tena siku ya leo, tukiendelea kukusii Bwana juu ya uonezi. Yamkini kuna makosa tulifanya, yamkini kuna makosa tulitenda, ukaruhusu maadui wakaja kukaa juu yetu miaka 20, miaka 5, miaka 3, tunateseka juu ya jambo moja. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba toba na rehema zako. Tumegundua makosa yetu, tumegundua shida yetu, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo inua kina Baraka, inua kina Baraka watakaoshughulika kwa jina la Yesu Kristo. Nami kwa mamlaka ulionipa na ondoa huo mkono wa Sisera juu ya mama huyo, na ondoa huo mkono wa Sisera juu ya familia hiyo. Wamekuwa ni watu wa kuugua, wanabadilishana, wanabadilishana, akitoka mdogo anaingia mkubwa, akitoka mkubwa anaingia mdogo, akitoka baba anaingia mama. Umekuwa ni mzunguko, hakuna wanachofanya. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Sisera na mkono wako na utoisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa uweza wa Roho Mtakatifu na moto, achia kwa nguvu za Bwana, achia katika jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa mamlaka niliyopewa naondoa mkono wako, kama vile Bwana alivyomfadhaisha Sisera na magari yake yote kwa upanga, nami nawafadhaisha wote. Natangaza wakafadhaike wote wanaokuonea, wanaokutaabisha, wakafadhaike wote waliokuwa na nguvu juu yako, wakafadhaishwe wote kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Iwe ni roho imekaa, nguvu za giza zimekaa kwenye familia, zinawaonea kwenye nyumba mmejenga, amuishi kwa amani. Na toesha kuanzia sasa, nguvu za Mungu zipite hapo, moto wa Bwana upite, uharibu kazi zote za kichawi, kazi zote za kishirikina, mateso ya kila namna, uonezi wa kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Yale mafuta ambayo Roho Mtakatifu ametupaka yaliyotoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ya kuwafungua walioonewa, na yaachilia sasa juu yako, na yaachilia sasa juu yako. Hali ya kuonewa ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa sababu unasikia. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Asante Bwana kwa sababu mkono wako una nguvu, unakwenda kudhihirika na kuonekana. Ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, ninakushukuru kwa sababu ya nguvu zako. Libarikiwe, lihimidiwe jina lako. Natamka baraka zako tena na neema yako. Kuanzia sasa malango yakafunguke, kuanzia sasa wakaone uhuru, kuanzia sasa wakaone mpenyo, kuanzia sasa wakaone ushindi katika jina la Yesu. Hali ya kuonewa haipo tena, furaha na amani vikatawale, furaha na amani vikatawale kwa jina la Yesu. Waliokuwa na nguvu juu yao hawatakuwa na mamlaka tena, hawatakuwa na uwezo tena, maana ni wewe unayemiliki na kutawala. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe. Unaweza kutuandikia ushuhuda kama kuna jambo limetokea wakati tunaendelea na maombi, unaweza ukatuandikia ushuhuda hapo ili tumtukuze Mungu kwa pamoja. Mungu akukumbuke, Mungu akubariki sana, akuinue na akutendee makuu. Karibu tena wakati mwingine. Kumbuka kusubscribe na kumbuka kushare na watu wengine, na baraka za Mungu zitakuwa juu yako, kwa sababu injili inapohubiriwa baraka za Mungu zinakuja kwako. Kumbuka jambo hili, katika nyakati za mwisho injili inatakiwa ihubiriwe kila mahali. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya injili kufika kila mahali. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, unabonyeza notification ili uweze kupata pale kila tunapoweka. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Shalom.